Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu katika Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic, na huu ni mwendelezo wa sehemu ya 13 ya simulizi yako nzuri. Alimtoa bikra binti yake bila kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Songa nami mwanzo hadi mwisho ili upate kujionea yale yaliyojiri. Mr. Onesmo alisimama akiwa katika muonekano usio wa kawaida, huku akimfuata yule kijana ni mlinzi. Na alipofika karibu naye, huku mikono ya Mr. Onesmo ikiwa inatetemeka kwa hasira, alimshika na kumnyanyua. Lakini cha ajabu hakuweza kumfanya chochote kile, isipokuwa alimwambia, toka nje, nimesema nenda nje. Ndipo yule kijana alitoka zake nje, huku Mr. Onesmo akionekana kupoteza amani na furaha yote ndani ya moyo wake. Hakika furaha iliama, hakika furaha iliyeyuka kutokana na kile kilichokuwa kimetokea. Hii hali ilionyesha kuchomwa sana ndani ya moyo wake, kwani kijana yule aliongea kwa hisia kali na aliongea uhalisia ambao ulikuwa unaonekana waziwazi ndani ya moyo wa Mr. Onesmo. Hakika umeingia tena barabara, mbali na tamaa, mbali na upwilu wake, mbali na mali zote alizokuwa anazihitaji, lakini alitulia. Alitulia baada ya kuzidi kufikiria kwa kina juu ya lile swala, kwani hivyo vitu ndivyo ambavyo vilimfanya akose furaha, na hapo akajikuta amejitupa kwenye sofa huku akitizama macho yake juu kuashiria hali ya mawazo lukuki ikiwa kichwani mwake. Ingawa alikuwa ameshamalizana na lile jambo la kafara kwa mtaalamu, alitegemea angekuwa na furaha na ingekuwa siku ya faraja tena kwa mara nyingine, yeye pamoja na binti wake. Lakini haikuwa hivyo. Hii ilimpa msongo mkubwa wa mawazo, na hapo binti yake Happy akaenda kwenye friji na kutoa chupa ya waini, na kisha akaingia moja kwa moja kwenye kabati na kuchukua glasi mbili pamoja na vibarafu, kisha akaweka mezani. Akachukua waini na kuimimina kwenye glasi, kisha akatumbukiza zile barafu. Ndipo akamwambia baba yake, "Embu tulia tafadhali, embu tulia please baba, tulia, tuliza akili yako." Akampatia ile glasi moja ya waini, lakini Mr. Onesmo hakuonyesha ushirikiano wowote ule katika yale yote ambayo alikuwa akiyafanya binti yake Happy. Ndipo Happy ikabidi atumie utundu wake mwingine ambao yeye alikuwa anaujua, na akawa anaamini baba yake ataingia tu kwenye mtego wake. Akachukua ile glasi kisha akajimiminia mdomoni ile waini. Alikuwa hajaimeza bali aliiweka tu mdomoni, na haikuwa kali sana, yani kwa uchachu, ila ilikuwa tamtamu, ila harufu yake sasa ilikuwa ni balaa. Basi hapo ndipo akamshika kichwa baba yake na kumsogeza karibu yake, huku akiwa amekaa kwenye mapaja ya baba yake kwa juu, akimshika kichwa vizuri na kumnywesha kwa kupitia mdomo wake. Na hapo hapo Happy akaunganisha na denda la sitaki lawama. Ndipo Happy akamnywesha baba yake ile waini kwa kupitia mdomo wake ana kwa ana, na kisha akaunganisha na denda la sitaki lawama, yani kama unabugia bagia nzima nzima. Hivyo aliungiza ulimi wake wote ndani ya mdomo wa baba yake, huku akiwa kama anauchezesha chezesha mule ndani ya mdomo wake. Ule ulimi ulizidi kumsisimua sana Mr. Onesmo. Yani alipokuwa amempokea, ndipo naye akaonyesha ushirikiano kwa kuvuta kwa bashasha, huku akiyashika makalio ya binti yake Happy yaliyokuwa malaini bara mithili ya skonsi za Bakhresa. Yani Happy alikuwa kama chizi, na kama chizi basi alikuwa kalogwa tena. Alikuwa hasikii wala ambiliki, yani haoni muda wote. Yeye alikuwa anawaza mashine ya baba yake. Baba, pole pole sana mpenzi, pole tafadhali, furaha yako iko hapa, tuliza akili yako, kwani nitakupa chochote kile ambacho utakitaka kutoka kwangu. Acha stress please, tafadhali. Huku akiwa amemkalia kwa juu, kisha anainuka, anakaa, anainuka, anakaa, akiwa anaendelea kuikatikia taratibu, huku akimchokoza bakali kichwa wa baba yake ambaye alionekana amepoa kidogo, lakini kutokana na joto alilonalo Happy, ukichanganya na kile kilichokuwa kinazungushwa kiuno maridhawa, ilikuwa balaa juu ya balaa. Ndipo Happy akanyanyuka, kisha akachukua ile waini na kuimimina tena na tena, wakaendelea kunywa. Baada ya muda wote wakiwa chali tena kwenye hali mbaya, lakini akili zao wote zilikuwa ni kwenye kupeana utamu, na utamu wenyewe ulikuwa ni wapenzi. Na hapo Mr. Onesmo akasimama na kuvua nguo zake zote, kisha akatoa lungu lake huku akimwonyesha mtoto wake na kidole kikielekea kwenye mashine yake. Wewe, wewe lungu, wewe, wewe ndio umeyasababisha haya yote. Yaani haya yote wewe ndio sababu. Ulisababisha mpaka leo binti yangu atamani kuniacha. Muda wote anakutamani wewe. Na ulivyo na sifa basi, ukimpa unampa kama haumpi tena. Yaani unakonga nyoyo yake kiasi kwamba kila siku anakutamani wewe. Pumbavu zako sana wewe. Happy akiwa katika hali ya kupepesuka alikuwa pale chini amepiga magoti. Ndipo akaanza kutambaa kwa kupiga magoti na kusogea taratibu pale alipokuwa baba yake amesimama, huku akiutoa ulimi wake kama mbwa aliona kitoweo mbele yake. Na mara tu alipofika kwa baba yake, Happy alianza kuchukua Matunda mawili ya baba yake katika mti uliosimama vyema kwa kutumia ulimi na mdomo wake. Alifanya hivyo huku mkono wake akiwa ameshika vyema mashine ya baba yake, akiwa kama mtu anayempigisha punyeto. Ndipo Mr. Onesmo hakuwa tena na uwezo wa kuendelea kuvumilia, kwani binti yake alikuwa na finyanga finyanga mdomoni vizuri, huku akiendelea kuchezesha mashine ya baba yake barabara. Mr. Onesmo alijikuta akishindwa kuvumilia. Basi ndipo alipojidondosha chini pale kwenye sofa, kisha binti yake akawa anaendelea na huduma ya kwanza kwa kuzifinyanga finyanga mdomoni, hatimaye kuanza kumlamba koni ya baba yake. Oh, oh, come baby. Oh, come baby. Ni miguno aliyokuwa akiitoa Mr. Onesmo, na hapo ndipo Happy akaja kulala kwa juu ya baba yake. Basi hapo ndipo Happy akaona ni muda mwafaka wa kuendelea kumvuruga baba yake ili akili yake yote ihamie kwake. Basi Happy akaja kulala kwa juu, huku akiwa kama ametaka kujilaza, akitazama kichwa chake upande uliokuwepo mashine ya baba yake. Akaendelea na huduma ya kulamba koni ya baba yake, huku wowowo lote akiwa amemsusia baba yake. Naye Mr. Onesmo hakuwa na ajizi akikaa tena hata kidogo. Ndipo alipomuweka kama vile amembinjua, yani alimbinjua kidogo kile kitako ambacho kilichokuwa kinamwangalia yeye, ili kitumbua cha binti yake, kilichonona mafuta matamu kimwangalie yeye. Basi baada ya kile kitumbua kukaa karibu ya mdomoni mwake, Mr. Onesmo akaona ni muda mwafaka sasa wa kumfanyia vitu ambavyo mwanawe vingine hajawahi kuvipata na hajawahi kumfanyia hata siku moja. Aliutoa ulimi wake Mr. Onesmo na kuanza kuupenyeza katikati ya pachupachu ya binti yake, huku Happy naye akiendelea barabara kunyonya na kuendelea kuzichezea vizuri, huku mlingoti ulionekana ukiwa imara. Yani ilikuwa kama karata wa mzungu wanne, huku kichwa na huku kichwa, yani baba ananyonya huku kwenye kisima na mtoto ananyonya huku kwenye koni ya baba yake. Nafikiri bila shaka utakuwa unanielewa jinsi hiyo staili ilivyokuwa. Mr. Onesmo alikuwa na baraha mno, kwani Happy alikuwa akipiga kelele, yani mayowe yalizidi kuongezeka kila muda kadri alivyokuwa anazichambua na kuichambua vizuri kile kitumbua cha binti yake kwa kuchezesha ulimi na kupekecha pekecha. Ah, Happy alitoa miguno tu. Ah, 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 asante. Happy akajikuta amevunja chupa yake ya dripu ya kwanza tena pale pale mdomoni mwa baba yake. Lakini Mr. Onesmo alionekana kutokuwa na wasiwasi wowote, kwani ndio kwanza alizidi kuifakamia ile pusi ya binti yake mpaka Happy akaonekana kama anataka kupoteza fahamu. Jicho lilizidi kumlegea, yani jicho lilikuwa kama linataka kumwagika. Machozi yalianza kumtiririka Kwa utamu aliokuwa akiupata kwa baba yake. Alizidi kuifakamia sana, yani tena barabara. Na hapo ndipo Epi alizidi kuchanganyikiwa, ikambidi aache kuinyonya koni ya baba yake, huku akaendelea kupokea utamu kutoka kwa baba yake aliyokuwa akiendelea kumfanya kwa kuendelea kuinyonya, akiendelea kupokea utamu kutoka kwa baba yake ambao alikuwa akiendelea kuufanya kwa kumnyonya tena barabara. Alishindwa kuvumilia, alizidi kulia na kutoa miguno lukuki ambayo ilisababisha baba yake aone sasa anahitaji huduma barabara ya kupelekewa moto binti yake. Kichwani zilikuwa zinasoma negative 0 plus 0, yani waini iliingia kisawasawa. Ndipo Mr. Onesmo alimpindua binti yake na kumweka staili kama ya kuchuma tembele, kisha akawa anapapasa ile papachu ya binti yake tena kwa kupitia mashine yake ambayo ilionekana kukakamaa na kusimama barabara tena kwa hali ya juu, kiasi kwamba hata ukisema uichome sindano, sindano inaweza ikajikuta imepinda, yani inadunda kabisa. Tulia binti yangu kipenzi, nikupe utakacho, na leo hii wacha nikuonyeshe kitu kipya ambacho sijawahi kukupa. Ndipo Mr. Onesmo alikuwa amemshikilia kisawasawa binti yake. Mkono wake wa kulia ulikuwa kule umenyanyuka kwa juu, na kile kidole gumba kikiwa kinatia saini kwenye pachupachu ya binti yake ile kwa kugusa, yani ilikuwa kwa kugusagusa ya kishimo alamu. Basi Mr. Onesmo aliendelea kupapasa kwa kupitia kidole gumba kwenye kishimo alamu cha binti yake, kupiga kelele za malalamiko zaidi, huku mashine akiwa anaipeleka taratibu Mr. Onesmo. Oh, oh. Miemo ilikuwa mikubwa mno. Jamani, jamani. Ah, Epi alipata raha siku ile. Epi alionyesha kupata raha na utamu wa hali ya juu kutokana na sauti kali alizokuwa akizitoa. Machozi yalikuwa yanamwagika kama vile mtoto aliyekuwa akichapwa fimbo, lakini fimbo aliyokuwa anachapwa na baba yake ilikuwa ina utamu usiokuwa kifani. Mr. Onesmo aliendelea kumchezea binti yake barabara kwa kupitia kidole kile ambacho unaweza ukasema labda alikuwa anataka kumfanya vibaya, lakini kumbe wala, ilikuwa pombe kichwani imezidi, lakini vile vile ilikuwa ni katika namna ya kuzidi kumfanya binti yake azidi kuchanganyikiwa. Ndipo akampindua kwa upande wa pili na kisha kumweka kifo cha mende. Hapo sasa haikuchukua hata raundi, Happy alianza kusema, nakujua, nakujua, tafadhali Onesmo, nakujua baby, nakujua. Yaani alipata utamu ambapo kwa mara ya kwanza akajikuta hamuiti mpenzi wala baba, bali alimuita jina ambalo alipewa na wazazi wake. Ndipo Mr. Onesmo akaitoa mashine yake kwenye kisima cha binti yake na kisha kufanya katerero, yani kupiga mashine yake kwenye juu ya kitumbua cha binti yake. Ndipo binti yake Happy alisema, hapo hapo hapo, ash, ah, ah. Akakojoa na wakawa wamemaliza vyema raundi zao. Na hapo ndipo wakawa wamemaliza vyema raundi zao, wakaenda kuoga moja kwa moja chooni, wakiwa wanaendelea kupeana mahaba kwa kuchezeana na kushikana shikana. Kisha waliporudi walilala.
Kulipo pambazuka asubuhi na mapema, Mr. Onesmo alijiandaa kwa ajili ya kwenda hospitali kisha kuelekea kazini kwake. Lakini kabla hajatoka, Happy akaamka na kumkuta baba yake akiwa anachukua funguo za gari kwa ajili ya kutaka kuondoka. Oh baby, no, subiri, alitamka na kumfunga tai vizuri, kisha akimsindikiza kwa kisi na kumwambia I love you chibaba, baba mzazi. Yani alimtania. Ndipo Mr. Onesmo aliondoka na kufika hospitali. Alipoingia ndani wodini kwa ajili ya kwenda kumtazama mke wake, hakuamini kile alichokikuta tena kwa macho yake mawili. Alijikuta akiyafumbua macho na kuyakuna kama vile alikuwa amini kile ambacho anakiona kilichokuwepo mbele yake. Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi hii nzuri. Alimtoa bikra binti yake bila kutegemea, na kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Je, Mr. Onesmo alikuta mke wake akiwa katika hali gani ambayo inamfanya mpaka aifikiche macho yake? Usikose sehemu ya 14. Baki hapo hapo Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic.